Leo tunaenda kuangalia namna ambavyo nilifanya mikakati na mipango na system nilizozitengeneza kwa ajili ya kupata payout consistently kwenye prop firm. Na kwa ajili ya hii video na kwa wale ambao wataenda kuiangalia, nimechagua payout ambayo ni very achievable, ni payout ambayo ni very attainable na ambayo inahusisha pesa kidogo sana kuifikia. Kwenye hii video nitaenda kuchambua kitu kimoja baada ya kingine ambacho kimefanya mimi binafsi niweze kuweza kuwa na profitable na consistent payout kwenye prop firms. Namna ambavyo hata wewe unaweza ukazi approach bila kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo kama unavyoona nimepasi challenge nyingi tofauti kama unavyoviona vyeti hapa, na nimepata payout nyingi tofauti kutoka kwenye prop firm nyingi tofauti. Lakini kwako wewe mbongo mwenzangu, ninataka kukuintroducea kitu kinachoitwa Alpha Capital na program yao ya 10K for 40. Nilianza na $40 nikanunua challenge na nikaja nikapata payout ya 1,000 na kuendelea. Payout yangu ya pili ilikuwa ya payout ya $700 kutoka kwenye the same account. Na mwisho wa siku ninachotaka wewe uweze kukifahamu ni kwamba namna gani unaweza ukatengeneza approach na namna gani unaweza ukabuild systems ambazo zitakuwa zina guarantee consistency na profitability kwenye kila prop firm, haijalishi ni prop firm ya namna gani. Kwa hiyo kaa na mimi uweze kujifunza hatua tatu za muhimu ambazo unatakiwa uzifanye kabla hujanunua challenge, hatua unazotakiwa uzifanye during challenge phase, na hatua ambazo unatakiwa uzifanye after umepass challenge na upo funded. Kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba kila phase ina mambo yake ya msingi kuyafanya, na ukiconfuse vitu vya kufanya kwenye phase tofauti unaweza ukajikuta kwamba unafeli, kwa sababu matrader wengi wana fail hata kabla hajanunua challenge. Yaani yeye kwa sababu ameona challenge ina offer $25, basi yeye anataka kuinunua, au kwa sababu ameona a cheap challenge yeye anataka kuinunua. Dude, don't do that. Make sure kwamba unafanya vitu in form of professional trader, na professional trader yoyote ana think in form of probabilities. So lazima uende uapproach vitu in form of probabilities. Kwa kabla hujanunua challenge, hakikisha kwamba you know the probability ya wewe kwenda kuwa funded ni kiasi gani. Na kama probability ni ndogo, what I would do is I will focus on preparation. Nitafocus kwenye namna ya kuunda systems zitakazoweza kunisaidia nipasi hizo challenge na kuwa funded. Inawezekana usipasi kila challenge, lakini at least usiwe na trade ukaanza kununua challenge wakati odds are against you. So endapo ningekuwa mimi sina probability za kupasi challenge, ningeichukua hii $40 ningemlipa mtu anifundishe, ama ningetumia hizi $40 niende nitafute materials na knowledge za namna ya kubuild systems ambazo zinaweza kunisaidia niweze kupasi challenge. So you must know first kwamba lazima ununue challenge only and if only probabilities ziko on your side. So kwa upande wangu mimi ninasisitiza kitu kimoja kila siku, data. So lazima uwe na data ambazo zinakuonyesha je, how probable it is kwamba utapasi challenge. Na utajuaje hivi vitu? Cha kwanza unaangalia your win rate, lakini lazima uangalie consecutive losses zako ni ngapi. Consecutive losses, consecutive wins zako average ni ngapi?
Ukijua consecutive losses zako, utajua ni kwamba ni namna gani uta structure your risk ili ziendane na prop firm. Kingine ambacho ni cha muhimu, ukishazijua data zako, ndipo una research firms ambazo zinaendana na hela ulionayo, lakini pia zinazoendana kidogo na system yako, kwa sababu kuna firms ambazo usipoangalia unaweza ukakuta wao wanafanya kitu kinaitwa trailing drawdown, alafu wewe ni mtu wa kuhold. Kwa unakuta kwamba market inaweza ikawa iko profit ya 1,000, wao riski yao maanake itakuwa imepanda imekuwa 500, lakini wewe kwa mtu unaye hold inamaanisha kwamba hii ikitrace, haujatoka kwenye trade though, but imeretrace mpaka kwenye 500, inamaanisha wewe umefail. So you must make sure kwamba una research na kuangalia ni prop firm gani ambao rules zake zinaendana na your system au na your approach. And then kingine unachotakiwa kifanye baada ya kupata hiyo prop firm ambayo inaendana na your approach, adjust your systems kidogo, sio change kabisa, adjust your system iendane na wao. Hii tunamaanisha namna unavyo risk, time ya kutrade. Je, unafanya holding? Je, unafanya intraday? Though you must make sure kwamba you prep all that before. Sio unaanza kutrade ndio unaanza kufanya maamuzi, hivi ni riski kiasi gani? Trader lazima ureduce decisions ambazo utakuwa unazifanya during phases. Make sure every decision ya namna utakavyo trade imekuwa done before hujanunua challenge. Everything imekuwa done. Yani umeandika risk management yako, umeandika profit taking system yako, umeandika kila kitu. In case you want to know more about building systems, kuna video moja nimeiweka hapa ambayo inahusiana na namna ya kutengeneza system na namna ya kutengeneza strategy ambazo ziko profitable. So you must approach this in a way and in a sense ambayo ina make sense. So ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba phase 1 nina approach tofauti na ninavyo approach phase 2. So hivyo vitu lazima vyote umejipanga mapema. So kwa mfano na kuonyesha mfano wangu mimi, ukiniangalia mimi kwenye step 1, ukiangalia step 1 utagundua kwamba na risk kidogo sana. What I'm risking kwenye step 1, I'm risking $34 ambayo ni 0.3% risk kwenye challenge ya dola 1000. Utaniuliza umepataje 0.3? Kumbuka wao wanakudanganya na 10,000, lakini in real sense unakuwa umepewa dola 1,000 kwa sababu hii ndio maximum loss. So you must be careful. Kwa hiyo mimi 0.3 namaanisha ni 0.3 ya hii buku, sio ile 10,000. Don't forget to do that. No maana tunasema make sure una research, unajua what's going on. Wao challenge wanaita 10,000, lakini in real sense you have only 1,000 to trade with. And me, I'm risking 0.3 of this 1,000 ambayo ni $30, ambayo wengine wanaweza kusema ni 3% whatever, lakini ni $30 au 1% whatever, but that's $30 una riski kwenye hiyo kitu. Na ndio maana unaona average risk yangu ilikuwa 34, lakini average profit yangu ilikuwa 215, na nikawini hii kitu ndani ya trade 30. I was not surprised, I was not excited wala nini, kwa sababu I know my numbers, so I know that I can pass this challenge in this amount of trade if I have a winning streak. I can pass this amount of number of trades if I have a mixed losing and winning streak. So easy. It's not panicking wala nini, kwa sababu you have all this before. So kwenye during phase, kwenye phases, you have no panic, you have no surprises because everything is decided before. Namba mbili, tunaingia during the phase. During the phase, kitu ambacho unatakiwa kifanye cha msingi sana, utofautishe phase 1 na phase 2. So kabla sijaingia sana pale, acha nikuonyeshe phase 2. Okay. Phase 2 unafanyaje? Angalia phase 2 ni reduce risk to the 50, nika half my risk. Yani nilichokuwa na risk 0.3%, now nika Nusu ya hiyo 0.3% ambayo ikawa ni kama 0.15%, ambapo sasa ndio unaona kwamba nikawa na risk average $15 ili nipate $77. So all those decisions nilizifanya mwanzo kwamba kwenye phase 2, kwa sababu kunakuwa na pressure kubwa, I want to increase the numbers of trades. Kama hapo naona nilikuwa nafanya 128 trades na nika reduce risk. So I wanted to make it slowly as possible, kwa sababu hapa ndipo watu wengi wanapofeli. Na watu wengi wanafeli kwa nini? Kwa sababu wao wanataka kufanya hiki kitu faster. So another thing before ujue kwamba mtego uko wapi wa hizi challenge, mitego yao iko wapi? Mtego mkubwa upo during phase 2. Why? Because watu wengi ndipo wanapofeli. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kupass fast. And why they want to do it fast? Because wanaona kwamba wanasema kwamba target ni 5%. Oh, I can achieve this in one trade. And this is a mistake. Na mimi na avoid your mistake kwa kanuni moja rahisi tu. Ninataka namba za trades nitakazochukua kwenye phase 2 ziwe nyingi kuliko namba za trades ninazochukua kwenye phase 1. So I want to halve my risk and I want to be very consecutive, very, very reserved on my risk kwenye phase 2. So during phase, vitu gani uvifanye na vitu gani ambavyo mimi navifanya na vitu gani na recommend kwako uvifanye during phases, kwa sababu umeshaamua kila kitu. Wewe unachokifanya ni kufall in love na process. Na love inamaanisha upendo huamini yote, upendo huvumilia yote. That is First Corinthians chapter 13. Kwa lazima uamini tayari system yako ambayo tayari umeijenga tangu mwanzo, una back, iko backed na data kwamba itafanya kazi. And all you do is just flow. Yaani hiki kitu kwa sababu umeshafanya maamuzi kabla, it just flows. Haikutishi. Loss ikitokea haikutishi. Why? Kwa sababu tayari unajua kwamba I can endure 5 losses. I can endure 10 losses kwa sababu data zangu zinaonyesha I can make losses 5. So unapopata losses 5, you endure them, you just okay with them because why? Umeshapanga system ambayo loss 5 zinaweza zikawa hazijaribu challenge. And how did you come up with that? Kwa sababu ulikuwa na data, unajua kabisa mimi consecutive losses zangu ziko approximately 10. So mimi risk yangu nitaipanga kwamba hata nikilose trade 10 mfululizo nitakuwa si lose account. I have explained this very well on this video ambayo inahusisha namna kwa nini usinunue prop firm nyingine mpya kabla ya kujua hicho kitu. Go watch that video, unaweza ukaelewa mambo mengine zaidi na zaidi. So fall in love na process. Lakini cha pili, detach from money. Yaani usiwaze hela, usianze kuwaza oh man, yani man, nikiwa funded 10,000 hapa, nikiwa funded buku hivi nitachukua milioni 1 ile nitaipiga. Dude, you already decided, you already know your probability kwamba utapata pesa kiasi fulani, probability ya kwamba utaweza kudouble, probability ya kufanya nini, you all know that before. So this time you are just focused kama compass, uko so focused kama compass kwa ajili ya kufanya hivi vitu na kuviona vinafanyaje kazi. Just do the process diligently, do the process. Alafu epuka mtego wa phase 2. Usiwe na haraka hapa, take it slow, you can pass it. Lakini after kuwa funded, watu wengi sana hawafiki payout. You'll ask me why? Pressure. Pressure. Yaani mtu anaona ni trade moja tu naweza nikapiga buku. Don't do that. Repeat what you did during the first stage. Detach from money. Alafu make sure kwamba you secure profits. Yaani mimi hapa nitafanya trading ya kufa mtu. Trading ya kufa mtu. Why? Because I want to keep the money. Dogo nikuambie. Yaani hata trade moja yako itakayopata $100, tayari wewe umepata faida, ulicho invest na ulichopata ni kikubwa.
So what did I do here? Sikuwa na mapapara, sikuwa na nini. Kwanza nili reduce my risk to reward. Kwenye phase 1 nilikuwa nafanya 1 ratio 7 mpaka ratio 10. Hapa nilikuwa nafanya tu 1 ratio 4.5. Why? Because I know sasa niko na pesa, sitaki kufaulu, sitaki kufanyaje, I already have the money. So what do I do? I want to make sure kwamba kitu ambacho nina uwezo wa kukiachieve every day consistently, na hakuna kitu data yangu inaniambia kwamba 1 ratio 4.5 mimi nina uwezo wa kupata win rate ya 70% kwa 4.5. 4.5 and I can get 70%. Nikipungua sana nakuwa na 40% win rate. So that's what I do because I know this almost every day ninaweza kupata trade kama hizo. So utagundua kwamba that's what I did, na baada ya kufanya hiyo, boom, nimepasi challenge. Nimeipasi challenge ilikuwa tarehe 20, tarehe 1 April. Nimepasi challenge hiyo April. Kuna challenge mbili hapa naziweka. Kuna hii phase 2, hii nilipata 23 April, nikapumzika, nikaichukua nyingine nikaipass 1st April, nikaanza kuitrade ile ya kwanza na nikapata hii payout 10,000 ambayo ni 10%. Sasa kumbuka hapo nimechukua za kwao, nilikuwa kama na 1400 na ngapi, kama sio 1200 na ngapi, lakini hii hapa 14 days, boom, nimepata hii payout. So these things can be done. You just need a system, you just need a process. So make sure kwamba kama trader, jambo ambalo ningependa uondoke nalo kwenye hii trading ni kwamba reduce pressure by reducing decisions you are making. So preparations matters more than execution kwenye hili. So kama uta prepare vizuri hapa, ndivyo ambavyo unaweza kupata performance nzuri. Kama nilivyoongea mwanzo, endapo unaona probability, yani kama huna data, let's say huna data. Kama huna data, mimi ningeshauri tu kwamba one way or the other, kusanya data kwanza, ujue where you are standing. Na kama wewe hujui hata kama kuna kitu kinaitwa data, that means you have to know wewe kama trader upo stage gani. Maana usije ukawa unafikiria unaweza ukapass prop firm just because watu wanapass. No. Na hakuna kitu rahisi kufanya kama prop firm, kwa sababu rules zao ziko so open na namna ya kuwini ni very easy, na wamekutengenezea mazingira ambayo pia hata wewe huwezi ukajiharibia. So thank you guys, thank you for watching this video. Next time ninatengeneza video nyingine ambayo ni kwa ajili ya wale watu ambao they have large capitals, ni kuonyesha namna ambavyo I took 50K kwenda kutengeneza dola 6,000 within 30 days. Nitaenda kukuonyesha hii video ili uweze kujifunza kwamba these things can be done if you build systems. Systems always work over impulse. Yaani mtu ambaye anainuka tu, da, inabidi ninunue challenge, anafeli zaidi kuliko mtu ambaye ana system yake, namna ya kununua challenge, namna ya kutrack hizo challenges. So mwisho namaliza kwa kusema kwamba don't forget to subscribe to this channel, and if you don't know how you can correct data na kujua vitu gani unaweza ukavifanya, kuna video ambazo nimeshazitengeneza kwa ajili ya hayo, lakini kama nilivyosema mwanzo, mimi sifundishi kutrade. Mimi ni shemasi tu, I'm just helping you guys ili kwamba muweze kujua ni vitu gani unaweza ukavifanya na vitu gani ambavyo unatakiwa usivifanye ili uweze kuwa na consistency kwenye soko. Unaweza ukamtext Lochaz pale Instagram ukamuomba template yake ya prop firm tracking. Ana template yake ya prop firm tracking. Go ask him akuonyeshe. Na kama huna mentor, go find a mentor. Kama huna, hujui data zako, correct your data. Hivi vitu ni mahesabu. Anasema msidanganyike. Kila mtu atavuna alichopanda. So huwezi ukawa hujajiandaa na unategemea kuvuna. So you must prepare ili uweze kuvuna. So see you guys, and please subscribe and share this video. God willing, see ya.